Umependeza sana leo.
Course. Thank you.
Umependeza sana. Nani amefanya hii kazi?
Wopa style ni Wopa, Jacqueline Wolper.
Jacqueline Wolper.
Kafanya mambo ya magauni nini?
Amefanya mama. Yeah.
Hatari.
Naona umetokelezea kweli.
Asante sana.
Okay.
Yeah.
Upo hapa kwa sababu ya Love, Melody and Light ya Baraka Da Prince, Ben Pol na Jux. Kwa show namna hizi za classic namna hizi ni chache sana kutokea. Sasa uwepo wa show kama hizi kwa upande wako unaizungumziaje hali?
Kiukweli kwa mimi binafsi napenda show kama hizi live band. Zinaweza kuwaweka watu wengi karibu. Unajua sometimes people we don't like play CD. So people we need live music, good music. Kila kitu kinasikika. Did you understand me?
Yeah, understand.
So mimi nipo kama wasanii wengine au watu wengine wanapenda muziki mzuri. That's why I'm here. And nimekuja kutizama wasanii wenzangu. I like Ben Pol, I like Jux, I love Bed Baraka the Prince and a lot of musicians.
Okay. Tutegemee na wewe upande wa live mwaka huu uingie kwa miguu miwili.
Nitajitahidi, unajua live nao sio ya mchezo mchezo. Tusione tu mtu anaimba live anataka kwenda kuimba live, uangalie do you have a voice for live band? Hicho ndo kitu ambacho takiwa uangalie, but mi napenda na naweza kuimba live, sema tu mara nyingi sijaitilia mkazo. Yeah.
Okay. Umeingia kwenye biashara sasa hivi. Una mgahawa unaitwa
Yeah. Trump food. Shishi baby, fast food Trump. Trump tunaongezea kwa ajili ya kunogesha, tushazoea Trump, Trump baby, yeah.
kwa nini Trump? Sababu
Because Shishi like the superwoman, super strong girl, like Trump, you know Trump hana shobo na mtu. Akitaka kufanya jambo lake, he did it. Like me, she did it. So I'm Trump baby.
okay.
That's why, yeah, I'm calling.
Okay.
Yeah.
Hali ikoje toka uanze?
Biashara iko sawa, nasambaza vyakula sehemu mbalimbali.
Okay. Kwa hiyo baada ya muda gani tuangalie matunda makubwa zaidi?
Tuombe Mungu, nipeni mwaka mmoja, mambo yatakuwa mazuri. Yani siwadanganyi, nitakuwa nasambaza kila sehemu, nitakuwa na catering. Plani yangu ni kubwa sana, sio tu kuimba.
Kwa hiyo itafika wakati unaweza kufungua pia hoteli ama
Ninayo pale, nina hoteli tayari ambayo ni like iko pale nyuma VVK zamani, nyuma ya Airtel. So unaweza kuchill, kutakuwa kuna kila kitu. I think wiki hii inaanza operation ya kuoperate kitu. Zamani tulikuwa tunafanya delivery tu. So now watu wanakuja sehemu moja, tunajumuika pamoja. Kama saizi bado unakula, kama unakula kilaji, unakula kilaji, utakula nyama choma, utakula samaki wa kuchoma, utakula yani kila kitu kinapatikana. Of course mimi natengeneza chakula ambacho cha nyumbani, cha Kinyamwezi zaidi, chakula ambacho chenye health. Don't eat anyway.
siku hizi umekuwa Mwingereza naona.
Of course I'm trying.
Okay. Nini kimekusukuma kufanya hiyo?
Nchi ninazokwenda ni nyingi tofauti na watu ni wengi, wanataka kunisikia, so wanataka kuelewa naongea nini. So na support kuongea lugha zote.
Okay.
Yeah.
Hivi karibuni tulisikia kwenye mitandao ya kijamii unataka uivunje ndoa ya Nuh Mziwanda.
It's not. Dilemma. Hi. It's not. It's not.
Lakini umetia mguu
Where?
kwa Nuh tena.
I know, no, now is my friend. Mimi na Nuh tumeshaishi kinyumba miaka 4. Hatuwezi kuchukiana, ugomvi kwa mwanzo, but not now. Tumeelewana, kila mmoja anamheshimu mwenzie kwa sababu tumesaidiana kwa vitu vingi. Unajua Nuh sio kama wanawake wengine ambao walikuwa nao ameishi naye miezi 3 4. Mimi nimeishi naye long. So kuna heshima ambayo anayo ananipa na mimi kuna heshima ambayo nampa. Yeah.
Okay, lakini si tena kiunyumba tena.
Yeah.
Lakini inaweza katokea pia kwa sababu kama mlianza.
It happens. It's happened. I don't know. This is life.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo pia uwezekano wa kurudi hupo.
I don't know, but nimesema it's happened.
Okay. Okay. Lakini unavyoona
Excuse me. I'm tired, seriously. My leg is going down right now.
your shoes, pole sana.
Yeah. Thank you so much.